Tunahamia Zanzibar, hatuhitaji kuendelea kucheza mechi zetu katika viwanja ambavyo haviheshimu viongozi wa timu yetu. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Tunafahamu juzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuna moja kati ya tukio ambalo litokea kwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuzuiwa kuingia ndani, ikitokea sintofahamu baada ya kuja na watoto ambao unaambiwa hawakuruhusiwa kuingia eneo lile na kutokana na zile kadi ambazo walizokuwa nazo. Sasa baadaye mambo yakawa ni hivyo, na TFF pia wakatoa tamko ni kwa nini waliweza kumzuia na wakatoa ufafanuzi juu ya issue hiyo hapo. Sasa kupitia kwa CEO huyo huyo wa Simba, nikimzungumzia Barbara, ameweza kuzungumza maneno haya. Anasema tunahamia Zanzibar, hatuhitaji kuendelea kucheza mechi zetu katika viwanja ambavyo haviheshimu viongozi wa timu yetu. Anasema mechi zetu zote za makundi na kuelekea kombe la shirikisho CAF tutacheza Amani Stadium Zanzibar. Tunaanza taratibu na za mawasiliano na ZFF ili wao waombe CAF nasi tuweke vigezo vyetu kinchi zaidi. Na hii sio nzito, maana hizi mechi sio za TFF na ule mgao wa 5% unatokana na fedha zetu wapewe TFF, maana ndio watakuwa wenyeji wetu hapa. Tunazungumza kama moja wadau wa CAF Super League. Tunaomba mashabiki twendeni Zanzibar, tuachane na wenye kuzuia watu kwenye mechi zetu za da. Maneno ya mmoja wa viongozi wa Simba Sport Club, au sio? Sasa amezungumza kiko hivyo na mambo yapo hivyo. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification likiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.